Mapokeo ya watani wako umeyapokeaje?
Kusema ukweli, kwanza mapokeo ya timu ya Simba Sports Club na mapokeo ya Azam Complex, kusema ukweli mimi naweza nikasema kwanza nimehuzunika kutokana sikutarajia kwa Azam wale labda wangeweza kufanya mistake na kushambuliwa na Simba Sports Club. Nilikuwa na 100% kabisa kama Azam ile mechi lazima atatawala mchezo na atashinda kwa kishindo. Lakini kilichotokea pale ambacho sitofahamu, kwa hatuwezi kujua, je, ni mapungufu ya uongozi wa Azam au walifanya tu kuidharau Simba Sports Club, na kama walidharau Simba Sports Club, Simba alijaribu kumheshimu Azam, naamini ndio maana wamepata matokeo, kutokana ni kitu ambacho kipo katika mpira. Siku zote ni mchezo wa kudunda, ni mpira ni dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 zimeamua, Simba walichukua ushindi na wameshinda kwa kishindo. Tuseme Mungu awasaidie na Mungu awajalie, ila kikubwa Azam leo umenihuzunisha kwa hatua ambayo walikuwa wamefikia na kiwango walichokuwa nacho na kiwango bora, lakini je, sijajua mapungufu waliyapatia wapi.
Tumemwona Mgunda toka amekabidhiwa timu, mechi 4, ushindi 3, draw 1, ana alama 10 kibindoni. Unahisi ni muda sahihi sasa kwa Simba watani zako kumwamini Mgunda kuwa kocha mkuu?
Kwa sasa hivi kama ukiwa ni mshabiki wa Simba, naamini unaweza ukasema ni muda sahihi. Sawa, kutokana na Simba, asilimia kubwa ya washabiki wa Simba na baadhi ya wanachama wa Simba wanapendaga miamko. Na wakati waliokuwa nao naamini miamko wanaiona na wanafurahiwa nao. Ila wakae wakijua, nilishawahi kuzungumza, Mgunda ni kocha mzuri, Mgunda ni kocha ambaye anajua kuijua Simba Sports Club kindakindaki kabisa, ila Mgunda ni leli. Sawa, eh? Yule ni leli. Na kama leli siku zote Mgunda hapa anaweza akaisimamia vizuri tu Simba na ikasimama katika mimili sahihi, ila baadaye watafanya mabadiliko. Mimi naamini lazima ije kuwa mabadiliko kwa Simba Sports Club na kumleta kocha mwingine tofauti. Na hiyo ndio tatizo la changamoto la klabu ya Simba. Kama watajaribu kujirekebisha katika mifumo hiyo, basi naamini Simba itakuwa ni timu imara na timu shupavu na timu itakuwa endelevu.
Hivi game yenyewe uliangalia kweli rahisi?
Ile game nimeangalia kabisa kindakindaki na nilikuwa pale uwanjani Taifa. Kusema kweli niliangalia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, nikajua tu Azam siku labda alijaribu kupoteana, ndio maana wakapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Unaona ambacho kama mbwa ambaye ameenda kuiba kifaranga cha kuku kwenye nyumba ya jirani.
Tuangalie kwamba wapinzani wao Simba walikosea wapi, kisha baadaye tutaangalia Simba walikuwa bora wapi. Tuanze kwanza na Azam. Azam nahisi walikosea wapi?
Azam mimi nasema hawajakosea, kutokana kama walikuwa wamekosea wasingeingia uwanjani. Walikuwa wameingia kwa mapambano kwa ajili ya kuipambania Azam, ila walikuwa na mapungufu madogo madogo. Naweza nikasema labda inawezekana ikawa uongozi au wachezaji wenyewe. Kutokana na nikisema wamekosea, ni watu ambao wamepiganiana na wamepata penalty, Faisal amekosa penalty. Hatukuweza kujua mapungufu yalikuwa katika pande gani, lakini naamini pungufu namba 1 labda la Faisal kukosa penalty, kutokana na ile ndio iliwapelekea wao msongo wa mawazo.
Na Simba ameibuka magoli 3 toka ameondoka Benchika wamekuwa wakifunga 2 2 2, lakini hii imekuwa 3. Niambie ubora wa Simba hasa ulikuwa sehemu gani?
Ubora wa Simba sio kusema Simba ni bora sana, kutokana na siku zote wanasemaga muogo sawa, rafiki yake muogo mwenziwe, na kiazi rafiki yake kiazi mwenziwe. Kwa hiyo Simba ni kama muogo, huwezi kusawanisha kati ya muogo na kiazi ikawa ni vitu viwili vinavyofanana, japokuwa vyote vinakaa chini ya ardhi. Ila Simba walikuwa ni wabovu na mpaka leo naweza kusema Simba ni bado wabovu, sawa eh? Na wakae wakijua, wasifikirie kwa Simba kwa ajili inapata pointi 3 na inashinda magoli mawili, matatu, mawili, matatu, wakajua ni wako bora zaidi. Watakiwa wakae wajipange jinsi gani vya kuitengeneza timu yao, jinsi gani vya kupanga uongozi wao, jinsi gani vya kuangalia je timu kinahitaji nini. Kana timu kwanza inahitaji viongozi waliokuwa mahiri. Sawa eh? Timu inahitaji wachezaji waliokuwa mahiri na shupavu. Sawa. Tatu, timu yule mtoa mzigo asiwe mbaili wa mifukoni. Sawa. Nipokuwa mbaili wa mifukoni huwezi kupata kitu kizuri hata siku moja. Wanasemaga sasa hivi kitu bora basi lazima uoneshe ubora wewe wa kiongozi. Sawa. Kwa hiyo kiongozi watakiwa wakae uongozi wa Simba, wajitathmini, wakatafute baadhi ya wachezaji wazuri, wazidi kuongeza pale mifumo. Mimi naamini Simba itakuja kuwa bora. Kwa sisi tunahitaji tupate wapinzani wenye mwamko, Wapinzani wenye bidii, wapinzani ambayo tunaweza tukakaa nao tukajua kabisa tunaenda kushindana na mpinzani ambaye yuko kabisa huyu kama ni mpinzani wetu. Sasa lakini Simba sasa hivi sisi bado watawapiga hawa vibonde vibonde wadogo wadogo, lakini kwa Young Africa ni ngumu sana kuifunga kwa staili ile.
Kocha Mgunda amekuwa akiwatumia sana vijana. Amemkosa Chama, amemkosa Kibu, hakuwepo Inonga, hakuwepo Saido, lakini wamepata matokeo mbele ya Azam. Unahisi Benchika ndo alishindwa kuwatumia wachezaji ama Mgunda ndio ubora wake zaidi?
Mgunda kitu alichokuja kuperform kutokana na mimi naamini labda lugha nazo zinasumbua. Sawa eh? Wale wachezaji wa kigeni asilimia kubwa wanaongea Kiingereza na kilugha cha kwao. Sawa. Sisi hapa tumezoea ndio hivyo, muogo tunaita muogo, kiazi tunaita kiazi. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe tunaelewana. Kwa hiyo Mgunda ndio maana ametumia nafasi kubwa ya kuingia na wachezaji wa ndani. Kwanza bado nampa hongera Mgunda. Anajaribu kuwawapa nafasi kubwa wachezaji wa ndani. Ujue nchi za wenzetu wachezaji wa ndani wana nafasi kubwa, sawa eh? Lakini ukija kutizama ndani ya nchi yetu hapa wachezaji wa ndani ni wana majina madogo kuliko wachezaji wa nje. Kwa hiyo anachokifanya Mgunda ni kitu kizuri kwa upande wao, sawa, kutokana na jinsi gani walivyopoteana. Lazima kwanza watengeneze wachezaji wa ndani, waje watafute wachezaji wa nje. Na ukija kuangalia mchezaji wa nje ana thamani yake. Mchezaji wa nje anakuja anajua kabisa mimi nimekuja hapa niko kazini, napambana kama kazini, nikifanya mzaa basi kibarua kitaota nyasi, nitarudi nyumbani. Mchezaji wa ndani anaweza kusema nimefukuzwa Tandale naenda kuishi Temeke. Sawa eh? Amefukuzwa Temeke ataenda kuishi Gongo la Mboto. Ndio changamoto ya wachezaji wa ndani na wachezaji wa kigeni. Wachezaji wa kigeni wanakuja kwa heshima, kwa taazima na mikataba iliyokuwa imesimama. Wachezaji wa ndani wana relax, wanajua hapa ni nyumbani ni nyumbani tu, siku zote mcheza kwao hutunzwa. Sawa. Kwa hiyo anachokifanya Mgunda ni kitu kizuri kwa kochi wachezaji wetu wa ndani, kuwaweka katika nafasi kubwa wachezaji wa ndani, na kama vile wachezaji wa ndani tayari wamepata majina. Sasa hivi ukija kutizama wanaoika pale wote wametoka Tanzania. Sawa eh? Hawajatoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ila wakae wakijua Simba bado wale wachezaji bado, yani mimi kwa kifupi bado, yani bado kwa kusema kabisa wale kimataifa kufanyaje bado hawajafikia kiwango hicho. Wakae jitathmini, wasajili wachezaji wazuri ili mradi waje kuleta chachu siku za mbele au siku zinazokuja.
Inasadikika kwamba tayari wamekwisha kumalizana na mlinzi wa kati kutoka Coastal Union Lawi. Unahisi itakuwa ni sehemu ya tiba sahihi kwa pale ulinzi wao, maana kabla wakati wa Benchika wameonyesha wakiruhusu magoli mengi sana
Kama wamefanya usajili wakati, mimi naamini watakuwa wamepo katika kiwango kizuri kutokana bado ametoka Coastal Union. Coastal Union nadhani ni timu mzuri, ni timu inayopambana, ni timu ambayo inaojua miundombinu ya kimchezo. Ila kupata mtu, yani kumtafuta mchezaji mmoja bado atakuwa hajafanya suluhisho. Suluhisho atengeneze walinzi wa pande zote nne. Sawa eh? Walinzi wa pande zote nne, kuna juu, chini, pembeni, pembeni na katikati. Hivyo vitu lazima ipatikane. Ujue upate wachezaji waliokuwa imara na mahiri. Na ndio maana nasema Simba kwa sasa hivi wasifurahie kiwango chao bado. Sawa. Ile Simba kama tunakutana nayo sisi, mimi naamini bado tunapiga kipigo tena cha mbwa mwitu kabisa. Tena kipigo kibaya mno.
mbele ya Mgunda,
Yaani pale awe Mgunda, awe Matola, awe huyo mzee nani huyo na mzee nani huyo? Mzee wao wanaomkataa huyu nani huyo? Huyu nani bwana huyu?
kiongozi au kocha Mangungu
Kiongozi wao bwana wanaomkataa Mangungu, sawa, na hapo wageni. Wale sisi hata wawepo wale mbele ya Young Africa naamini hakuna kinachoshindikana. Tena kama wataileta sasa hivi na watoto kama wale ambaye miguu bado haijakomaa vizuri, mimi naamini pale kutakuwa na kilio kikubwa. Ndio maana majaribio yao najaribu kwenye timu hizi ndogo ndogo.
wanasema kwamba Mgunda ndio dawa yenu, anaamini kwamba mkikutana naye sasa anawamaliza.
Mgunda sio dawa. Mimi nasema Mgunda labda kwa nazi zinazoanguka wenyewe kule vijijini. Maana sasa hivi hata ukenda masokoni ujue nazi za mdondo hakuna ujue. Zimepotea. Yaani masokoni nazi hazipo. Zote kazimaliza Mgunda, sio kazipeleka wapi hatujui.
Unamaanisha?
Nazi nasema zimepotea. Nazi sasa hivi zimekuwa hamna. Nazi ziko chini. Yaani sasa hivi ukaenda unakuta nazi ambazo sio zile zenyewe. Yeah. Kwa hiyo kwa hilo naweza akapasua, lakini kwa kusema eti kawaida kwa kumwangalia Mungu mbele ni ngumu sana.
Tumalizie na timu yenu. Tayari mnaenda kupambana na Mtibwa kutangaza ubingwa kwa pointi 3 mnahitaji.
Unahisi Mtibwa itakuwa ndio sehemu ya kutangaza ubingwa ama kuna walakini kidogo hapo utatokea?
Kwa Da Yanga Afrika kwanza mimi nashukuru uongozi wake huko imara kwa kupitia kwake Engineer Hersi, naamini pamoja na uongozi wote wa Da Yanga Afrika. Kwanza nawatakia dua njema yenye amani na upendo. Mungu atubariki pamoja na mimi mwenyewe tuishi kwa amani kwa ajili ya kuingia Morogoro mjini kasoro bahari kwa ajili ya kwenda kupambana na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar kaya akijua sisi wana Yanga kama wana Yanga, siku ya Jumatatu iwe isiwe, wapende wasipende, watake wasitake, lazima tuchukue pointi 3 na lazima tutangaze ubingwa kwa kutumia Mtibwa Sugar. Sisi hatupo kwa ajili ya kulemba, hatupo kwa ajili ya kumpendelea fulani wala fulani. Tupo kwa ajili ya kuchukua pointi 3 na kutangaza ubingwa. Naamini walio wengi wanaweza wakasema eti hatutoweza. Sisi tupo kwa ajili ya mashambulizi zaidi. Na taarifu Mtibwa Sugar, Da Yanga Africa ni timu kubwa, ni timu ambayo inajielewa na inajitambua. Inakwenda Morogoro sio kwa ajili ya kutoka huku mpaka Morogoro eti kwa ajili ya kwenda kucheza. Sisi tumekwenda kwa ajili ya kwenda kuchukua pointi 3 na kurudi nazo nyumbani. Kwa hiyo Mtibwa Sugar wakae wakijua Yanga inaingia kwenda kuchukua ubingwa na kurudi nao nyumbani. Hiyo ndo kauli mbiu yetu na kauli ambayo tumeiweka na mifumo imara ambayo tumezingatia.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru, mbarikiwe sana.